Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana, ni siku nyingine tumekutana. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia Prophet Madaraka TV. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Prophet Madaraka TV. Mungu akubariki sana. Na kwenye channel yangu ya YouTube pia unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare kwa watu mbalimbali ungependa ambao wapate ujumbe huu kwa ajili ya kukuza imani ya wengine pia. Mungu akubariki sana. Leo tunaangazia juu ya mwamini. Kama umeokoka na umeamua kuishi kwa imani, kwa sababu Biblia inatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama umeokoka na umeamua kuishi kwa imani, basi hakikisha imani yako inakuwa juu sana, kwa sababu tunajifunza hata kwa Sara alipoambiwa na wale watu waliokuja, malaika wale waliokuja kwamba mwakani majira kama haya utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia kuna mahali inasema kwamba alipoangalia ahadi ya Bwana aliendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru, na aliamini kwa kile Mungu alichomwahidi kwamba atafanya nini, atakitenda. Sasa tumekuwa na tatizo moja kwa Wakristo sasa, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunajua Mungu kasema nini, lakini tunaona Mungu anachelewa kufanya hicho alichokisema. Yaani bado hatuamini neno la Mungu kuwa linaweza kutimiza kile kilichosemwa ndani ya hilo neno. Ila tunaamini Mungu amesema na tunajua Mungu amesema. Hiyo haitusaidii, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuamini kilichosemwa na kuamini aliyosema. Kuamini amesema hivi, hujaamini alichokisema. Umenielewa? Ndio maana unaweza ukapata taarifa mahali ukataka bado uichunguze, kwa sababu umemwamini aliyosema, lakini kile kilichosemwa huna uhakika nacho. Yaani mimi ninayekwambia, unaamini ninachoongea au unaniamini mimi ninaoongea? Kile ninachoongea ndicho ninachotakiwa ukiamini. Mimi usiniamini. Kwa katika sisi ubinadamu, kwa sababu sisi ni vyombo vya kutumika tu kwa Bwana. Lakini tutoe hayo. Mungu anaposema umwamini yeye na uamini anachokisema. Kwa sababu gani? Anahitaji sana imani yako ya kumwamini yeye na kuamini anachokisema ili aweze kufanya kazi pamoja na hiyo imani yako iliyoko ndani. Kama vikipunguka lazima vitachelewa kutimilika, kwa sababu Mungu anafanya kazi imani yako itakapompa nafasi na kumwambia Mungu. Ndio maana unajiuliza kwa nini pale ambapo ninapofika mwisho mimi ndipo Mungu anaanzia na kutenda, kwa sababu Mungu anataka kwanza umalize hali yako ya binadamu ya kujigamba ili ushindwe umpe nafasi yeye ya kusema kwamba hapa Mungu mimi siwezi na kuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unatakiwa uwe na imani ya kuamini kilichosemwa na Mungu na kumwamini Mungu aliyesema hicho. Hata kama unaona majira ya kutimilika yamekaribia, lakini huoni hata dalili za kuanza, usianze kupata hofu, bali dumu katika imani na enenda katika imani. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Madaraka. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube na ukalike na ukashare kwa wengine pia, na ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii Prophet Madaraka.